Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni wakati wako wa kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya vita kubwa mno ya kutupiana maneno kati ya maex Rayvanny pamoja na Fahyma, huku akipeana majina mapya, huku Fahyma akimuita Rayvanny a short guy, lakini pia akimtania kwamba ana pua kubwa, lakini pia Rayvanny akimwita PAULA kwamba a little girl with big mouth duniani, kwamba binti mdogo lakini ana mdomo mkubwa duniani. So wameweza kuongea vitu vingi sana, kila mmoja akizungumza kwa upande wake. Siri nyingi sana zimevuja. Kwa upande wa Rayvanny tumeona akisema ya kwamba sababu iliyopelekea yeye kuchange mindset yake na kupunguza mapenzi kwa PAULA hadi kafikia stage wakaachana ni kwamba alikuja kugundua kwamba ametoka kimapenzi na mtu ambaye ni kama kaka kwenye muziki, mtu ambaye wanaheshimiana kwenye muziki na vitu vingine kama hivyo. Lakini PAULA pia kaandika ese nyingi sana. Sasa kumekucha, MWIJAKU ameanza na kumposti MARIOO siku hii ya leo. Tunafahamu ya kwamba kutokana na zile siri ambazo zimemwagwa siku ya jana, unaweza ukajiuliza kwamba hawa watu Fahyma pamoja na MARIOO walikuwa kwenye hali gani? Ukiangalia PAULA anaongea kwamba Rayvanny kipindi yupo na Fahyma bado alikuwa anaendelea kuchati naye na walikuwa wanaendelea kuonana mpaka tarehe 23 ya mwezi wa tatu, bado walikuwa pamoja na Rayvanny akatoka location, akatoka kwenda location Bagamoyo usiku kabisa saa 8 akafika location, na mashemeji wa Fahyma ndio waliompeleka Rayvanny location. So alikuwa na date na Fahyma akarudiana naye, lakini bado akawa anaendelea kuenjoy na mtoto mrembo kabisa Fahyma. Sasa utakuta unajiuliza baada ya asili zote hizo kuwekwa hadharani, kwa upande wa MARIOO anajisikiaje au alikuwa na wakati gani? Lakini pia kwa upande wa Fahyma alikuwa ana hali gani? Sasa MWIJAKU baada ya kuposti picha akiwa na MARIOO ameanza kwa kuandika hapa hashtag ya CASECLOSED, halafu ameandika ya kwamba mwanaume unatakiwa kuwa na ubongo wenye macho kujua wazo linakokwenda na masikio yenye mzani wa kupima kila kauli na moyo wenye utulivu kuweza kuwa na subira katika uwekezaji wa mapenzi. Mtandao wa www.fortune umeonyesha thamani ya bei ya viungo vya mwanadamu. Moyo una thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.4, hizi ni sawa na bilioni 3 na mamilioni huko ya Kitanzania. Kwa hiyo unapompenda mtu kwa moyo wako wote, jua umewekeza zaidi ya bilioni 3. Returns ya uwekezaji wako inatakiwa kuwa furaha, amani pamoja na vicheko. Ukimpenda mtu hutakiwi kutoa hata shilingi moja. Ukiona unampenda mtu halafu anaomba pesa kuanzia vocha, kusuka nguo, vunja mkataba wa uwekezaji wa upendo wa bilioni 3 na zaidi, anza kujipenda mwenyewe. Baadhi ya wanawake siku hizi na ana degree lakini anaomba pesa ya kufanyiwa birthday party, kwenda out na hana ajira wala wazo la biashara. Mwanamke wa aina hii liability, hafai kwenye maisha wala ndoa, sababu ana mbegu ya kuharibu kizazi. Ukiona mwanamke haombi pesa kisha anakupenda na kukuheshimu, jua huyo ni asset, mpe mtaji kuwa mwekezaji mzuri kwake, sababu mwanamke bora huwa na mume bora. Mwanamke wa namna hii ndiyo wajenzi wa familia wanaoendeleza vizazi. Kuhonga ni udhaifu na kumhudumia mwenza wako ni jukumu lako. Kuna tofauti kati ya kuhonga na kuhudumia. Mwanamke bora haombi pesa hata siku moja. Lakini pia akamalizia kuweka hashtag ya Boma Limwanza, hashtag ya Ask MWIJAKU, hashtag ya hatukufundishi na hashtag ya see you at the top na hashtag ya credit ya MWIJAKU Maokoto. So ameweza kuandika vitu vingi sana kuhusiana na thamani ya moyo, lakini pia mwanaume unatakiwa kuwa na ubongo wenye macho kujua wazo linakokwenda na masikio yenye mzani wa kupima kila kauli. Na ameandika haya baada ya kuposti picha za MARIOO akiwa yeye na MARIOO. Lakini pia Unakumbuka kipindi ambacho penzi kati ya MARIOO pamoja na PAULA ndio linaibuka, MWIJAKU alikuwa amemuonya MARIOO, na akamwambia kabisa kwamba hapo mwenzako Rayvanny pamoja na Harmonize waliondoka na UTI sugu, kwa hiyo kuwa makini sana. So huu ni ujumbe ambao MWIJAKU ameuandika special kwa MARIOO, awe makini sana na moyo wake, na alishamuonya toka mwanzo. Na nimepitia hapa baadhi ya comment kutoka kwa wadau. Huyu wa kwanza hapa anasema ya kwamba toka nimekujua leo ndo umeandika kitu cha maana maana mno, pointi sana. Mimi nimebaki na hii pointi ya mhudumie. Neno hudumiwa kwa bahati mbaya wanawake wanalichukulia kwa mawazo, sio kwamba ni kupewa pesa tu, ila neno nihudumie ni kumpenda mtu, kumpa mawazo ya namna ya kukua kiuchumi, kumpa mawazo ya nini afanye ili naye awe na pesa. Kumpa mwanamke pesa bila kumshauri afanye kitu cha kufanya ajitegemee mwenyewe, siku ukiwa wewe huna, sio kumpenda, ni kumwandaa kuja kuwa omba omba wa baadaye. Kama kweli unampenda mkeo au mpenzi wako, mpe ushauri wa kukua kiuchumi, mshauri atoke huko ndani akapambane, huku ukimtia moyo. Dia, unaweza umkopeshe na kamtaji kidogo na arudishe hiyo pesa, sio kumpa atalemaa. Na kwenye pesa utakiwa kuingiza upenzi, kazi kazi kama Wachaga. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema ya kwamba narudia kusema hata status sijawahi kumposti mwanaume wangu, sina umaarufu wowote, ila kumjua ninayemdeti naye hata huko WhatsApp watasikia kwenye koromeo. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema ila sisi wanawake ni wapumbavu sana. PAULA nadhani akishaongea yote hayo Rayvanny atazalilika kumshinda yeye. Wanawake tutaongea vyote, ila mdomo wazi na vidole vingi vya kunyooshewa ni kwa mwanamke, hakunaga mwanaume malaya jamani. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema huko kwenye Boma Mwanza umefanya nianze kummisi mzee wangu Lemutus. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema MWIJAKU mitano tena. Lakini pia mwingine hapa anasema ni kweli kabisa, unaweza ukawa na mwanaume na wanaume watatu, lakini wawili ndo unawaomba hela, ila mmoja humuombi. Mtu anakuuliza mbona humuombagi hela fulani, unamuomba huyo ni wa malengo, ipo hivyo. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema aliyechukua simu ya MWIJAKU tunaomba amrudishie. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema MWIJAKU anataka kusema kwamba PAULA na Matias ni sawa. Huyu mwingine hapa anasema kwamba MWIJAKU kuna muda unakuwa na akili, ila hizi nakala kuna mahali unatoa sio wewe. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema MARIOO atapata mikosi mpaka ajute. Namalizia na hii comment ya mwisho. Huyu hapa anasema kwamba wanaosema PAULA kamshinda Rayvanny hampo sawa, azae zalilika, anayezalilika ni yeye, maana mwisho wa siku Rayvanny ni mwanaume na anaweza akaoa mwanamke atakaye kaa naye na kazaa naye, ila huyo cha wote sijui kama shujaa gani atajitokeza kumuoa, labda MARIOO, lakini sidhani kama watadumu sana kwa upumbavu huu ambao wanaufanya, naamini pia hawatafika mbali pamoja na MARIOO. So comment ni nyingi sana baada ya MWIJAKU kuandika ujumbe huo, lakini pia ni ujumbe ambao ameudedicate special kabisa kwa kijana MARIOO kuhusiana na swala zima la moyo, lakini pia na mahusiano, baada ya siku ya jana vita kali kutokea kati ya maeksi Rayvanny pamoja na PAULA. So tuachie maoni yako kwa yote, lakini pia unaweza ukatuachia maoni yako kwa hii pointi moja ambayo MWIJAKU ameizungumzia kwamba kuhonga ni udhaifu na kumhudumia mwenza wako ni jukumu lako. So kuna tofauti kati ya kuhonga na kuhudumia. Mwanamke bora haombi pesa hata siku moja. So drop your comment, lakini nakusihi kwa story nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati.